Kwa kipindi cha nyuma kidogo, kuna moja kati ya mada ambayo nilishawahi kuiandaa, nikawa nazungumzia umuhimu wa matumizi ya hashtag katika mtandao wa Instagram. Na kuna watu wengi sana ambao waliweza kunitafuta, nikawasaidia baadhi ya maswali ambayo wanayo kuhusiana na matumizi ya hashtag katika mtandao wa Instagram. Kwa leo pia nikaona sio vibaya nikirejea kuweza kuelimisha baadhi ya vitu ambavyo inawezekana bado watu wengi hawavielewi haswa haswa katika matumizi ya hashtag. Kwa hiyo somo la siku ya leo tutakuwa tunaenda kujifunza matumizi ya hashtag au kuna umuhimu gani sana sana kwenye kutumia hashtag sana sana katika posti ambazo unaweza katika mtandao wako wa Instagram. Lakini kabla ya kwenda mbali, kwa wale wengine ambao wanapenda sana sana kuweza kujifunza au kuweza kupata masomo ambayo yanahusiana na mauzo na utafutaji masoko, kuna website, kuna blog ambayo tumeweza kuiandaa na blog hii ni maalum sana sana kwa ajili ya wajasiriamali au wafanyabiashara au kwa watu ambao wanapenda kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa ni wafanyabiashara au wajasiriamali. Na ndani yake ukiingia katika blog hii ya akiliyaushindi.co.tz utaona kuna masomo ambayo tuna provide, of course. Kuna masomo, mfano ukiingia kwenye sehemu ya blog hapa, utakapobonyeza kwenye sehemu ya blog utaona baadhi ya masomo ambayo tayari nimeshakuweka kwenye blog hii. Unaweza ukaingia ukajifunza, na amebase sana sana kwenye nyanja ya mauzo na utafutaji masoko. Na nadhani ukiingia utaona haya masomo ambayo yapo huku ndani na utajifunza vitu vingi sana. Lakini vile vile ukienda kwenye home hapo ukibonyeza utaweza kuona huduma zetu ambazo tunaziprovide. Kwa hiyo unaweza kuenda ukapitia hizo huduma ambazo tunazitoa, Akili Digital Service, hizi kuna mambo ya sales and marketing courses, course ambazo zinahusiana na mambo ya mauzo na utafutaji wa masoko, mambo ya digital marketing course ambayo imejikita sana sana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii kutafuta masoko, lakini vile vile kufanya mauzo ya bidhaa huduma ulizokuwa nazo. Adco Service ambayo ni huduma hii imejikita sana sana kwenye kusaidia wafanyabiashara kuandika matangazo ya bidhaa huduma walizoko nazo, kuwarahisishia kuweza kuuza kwa wepesi kwa wale target audience walioko nayo. Social media management hii ina base kwenye kumanage mitandao yako ya kijamii ambayo unayo, kwa sababu kuna wengine ambao unakuta kwamba wanapenda kufanya biashara katika social medias lakini hawana muda wa kuweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna hii huduma vile vile ambayo tumeitoa kwa ajili ya kuweza kusaidia wafanyabiashara wajasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye kubonyeza kwenye kuregister na utaweka baadhi ya information zako na utafuata hatua ambayo inafuata ili uweze kupata huduma. Utabonyeza kwenye sehemu ya register. Ukishabonyeza sehemu ya register kwenye package ambayo utaweza kufanyia selection, utaweka hapo, utajaza majina yako, namba ya simu, email, utaenda next and then utaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja direct. Utapata maelezo ambayo yanahusiana na hiyo package nzima kwa ujumla, alafu unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja direct. Kwa hiyo hii ni blog ya Akili ya Ushindi ambayo unaweza kaenda na ukafuatilia baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yake. Lakini vile vile unaweza kaenda kwenye Instagram ukafollow Coach Lazaro Samwel. Kuna zaidi ya mafunzo 2700 ambayo nimeweza kuweka katika Instagram. Unaweza ukaingia ukajifunza mambo ya personal development, mambo ya biashara, mambo ya ujasiriamali, mafunzo yote utayapata humu ndani. Kwa hiyo make sure pia unaenda kuweza kunifollow na ili uweze kupata hao mafunzo pia ambayo katika mtandao wa Instagram. Sasa tunapozungumzia kuhusiana na matumizi ya Instagram, wafanyabiashara wengi sana ambao ukienda katika tunasema katika channel zao, au ukienda katika akaunti zao za Instagram, wengi hawatumii hashtag kwa sababu hawajui umuhimu hashtag ni nini. Na kwa kipindi cha nyuma nikasema kwamba hashtag zimekuwa na umuhimu mkubwa, na tunapoenda mbeleni kuna uwezekano mkubwa sana sana wa watu kuanza kuchajiwa kwa matumizi ya baadhi ya hashtags. Inawezekana kwa mbeleni tunapoelekea kitu cha namna hiyo kinaweza kikajitokeza. Kwa sababu nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi matumizi ya hashtag katika mtandao wa Instagram, watu wana access ya kuweza kufollow ile hashtag husika. Sio kama utakuwa unanielewa hapa. Ngoja nitafute labda baadhi ya hashtag ambazo nimezitumia, alafu unaweza kuonesha kile ambacho nakimaanisha. Kwa sababu kuelezea tu hivi inaweza ikawa ni ngumu kuweza kunielewa. Kwa hiyo lazima nitafute baadhi ya hashtag and then niweze kukuelewesha. Tuje kwenye hii hashtag ya vitenge, labda tubonyeze hashtag ya vitenge, alafu tuone kile ambacho kitakuja mbele yetu hapa ili uweze kunielewa ninavyokuelezea. Yeah. Kwa hiyo tuchukulie mfano, hii ni hashtag ya vitenge. Ukiangalia hashtag ya vitenge kuna hii kisehemu kwa ajili ya kuweza kukifollow. Kuna hiyo sehemu kwa ajili ya kuweza kufollow hii hashtag ya vitenge.
Sasa kwenye Instagram uzuri ni kwamba mtu una access ya kuweza kufollow hashtag fulani ambayo ipo kule unaona watu wanaitumia au ina vitu ambavyo unapenda kuweza kuvifuatilia. Hiyo ni kitu ambacho Instagram unaweza kukiweka. Unaona? Mfano hapa mimi naweza nikasema ni follow. Kwa hiyo mtu unapofollow hii hashtag ya vitenge, ina maana utakuwa na uwezo wa kuweza kuona posti zote ambazo zitatumia hii hashtag ya vitenge. Haitajalisha ile posti imetoka kwenye account ambayo umeifollow au hujaifollow, lakini utaweza kuiona ile posti. Ndio maana hapo ukiingia mfano hapa hivi, utaangalia kama mfano kama huyu dada ni Kiki Africa, sawa? Ndio tuangalie mtu mwingine tena ambaye ametumia huyu anaitwa ni Ankara Lux, unaona, lakini ametumia hashtag ya vitenge. Wote kwa pamoja posti zao zinaonekana kwenye hii sehemu ya vitenge. Posti zao zinaonekana katika nini? Katika hii hashtag ya vitenge. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote yule anaitwa ni Face Jero Ismail, vile vile ametumia hashtag ya vitenge na unaona posti yake imeweza kuonekana. Ukitafuta kwa hapa chini kwenye posti yake utaona hiyo vitenge ambayo ameweza kutumia. Ngoja tu search hapa ili usije ukasema ya hii hapa. Vitenge ni hii hapa, unaona eh? Ndio maana post yake imeweza kufanyaje? Post yake imeweza kuonekana. Kwa hiyo hashtag zinaanza ku make sense kwa sababu watu wana follow sasa hivi hashtag. Watu wana follow hizi hashtag na wanaona posti ya mtu yote yule ambaye atatumia hashtag ya vitenge. Sasa try to imagine kwa hapa kwa sasa hivi kuna watu zaidi ya 86,297, kuna zaidi ya posti 86,297 kwa kupitia kwenye hashtag hii ya vitenge. Try to imagine vile vile kuna watu wangapi ambao wameweza kufollow hashtag hii ya vitenge? Kuna watu wangapi ambao wameweza kufollow hashtag hii ya vitenge? Wapo wengi sana. Tuchukulie tu minimum labda ni watu 1000. Tuchukulie minimum kwamba kuna watu 1000 ambao wameweza kufollow hashtag hii ya vitenge. Wameweza kufollow hashtag hii ya vitenge. Sasa try to imagine katika hawa watu 1000 kuna watu 500 ambao kila siku wanakuwa wako active katika mtandao wa Instagram. Kwa ina maana wewe kila siku unapotumia hashtag ya vitenge unakuwa na access ya watu 500 kuweza kuona ile post yako hata kama hawajakufollow. Sio kama utakuwa umenielewa hapa. Mimi nimekupa minimum amount kabisa kwamba labda katika hii hashtag ya vitenge kuna watu 1000 ambao wameweza kufollow hii hashtag. Na kwa wale watu 1000 ambao wameweza kufollow hiyo hashtag, tuchukulie mfano kila siku kuna watu 500 ambao wanakuwa active. Na hawa watu unaweza kutoa kwamba hawajakufollow wewe, lakini wamefollow hiyo hashtag ya vitenge. Kwa ina maana kwa wewe ambaye umeweza kutumia hiyo hashtag ya vitenge kila siku, kila siku bila kufanya malipo yote yale, bila mtu yote kuweza kufollow, una tayari una watu 500 ambao wataona kile ambacho utakuwa umefanyaje, umekipost. Sasa kuna vitu vya kuzingatia unavyochagua hashtag, na ni kitu kingine ambacho ni muhimu kuweza kukielewa. Tunasema cha kwanza, unapochagua hashtag ya kuweza kutumia kwenye post yako, ni lazima uangalie, tunasema number of post. Unaona, namba moja uangalie number of post, namba mbili uangalie activeness. Unaona, uangalie activeness. Namba tatu uangalie users. Uangalie users wa ile hashtag. Naomba nirudie. Unapofanya selection ya hashtag kuweza kuzitumia katika post yako, ni lazima cha kwanza uweze kuzingatia number of post, ni lazima uangalie activeness ya matumizi ya ile hashtag, ni lazima vile vile uangalie users. Sasa labda nianze kuvunja kimoja kimoja baada ya kingine. Tunasema kwamba lazima uzingatie kwenye number of post kwa sababu number of post itakuwa ina indicate au itakuwa ni kiashiria mojawapo cha kuweza kutuambia kwamba hii hashtag inaweza kutuletea matokeo mazuri, hii hashtag, kwa sababu kama watu wengi wanaitumia, ina maana kuna kiashiria cha kwamba hawa watu tayari wanaona impact ya kutumia hii hashtag ya vitenge katika posti zao. Kwa hiyo number of post inasaidia vile vile kwenye kutupa kiishara ya kwamba posti hii ni kitu au hashtag hii nikitumia italetea impact nzuri. Kitu kingine tunavyoangalia number of post, kwa upande mwingine inatuonesha, tunakuja kwenye namba 2, inatuonesha activeness. Unajua hashtag ambayo haina post nyingi ina maana haiko active, inawezekana watu hawaitumii, lakini of course usije ukabweteka ukachukua tu namba kama namba, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa na mtu unaweza ukawa na namba nyingi au ile hashtag inaweza ikawa na namba nyingi, lakini at the end of the day bado ikawa sio active, kwa sababu inawezekana mtu anayetumia ile hashtag ni mmoja tu.
Sisi hatutaki kuweza kutumia hashtag ambayo mtu anayeitumia ile hashtag ni mmoja. Kwa hiyo ina maana at the end of the day inaweza ni yeye tu peke yake ambaye ameweza kufanyaje? Ameweza kuifollow ile hashtag. Tunataka tutumie hashtag ambayo ina namba posti za watu mbalimbali, kwa sababu kama ni itakuwa ni watu mbalimbali watakuwa wanatumia ile hashtag, ni kiashiria cha kwamba ile hashtag inaleta matokeo kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatumia hiyo hashtag. Na kwenye activeness unapobonyeza labda tuseme hashtag ya vitenge, unapoenda kwenye hashtag ya vitenge, chague na nyingine pia kuweza kuitumia. Basi unaona inagoma kurudi nyuma. Ngoja tuangalie. Ya chague labda hashtag nyingine hapa, labda urembo. Okay, sawa. Unapochagua labda hashtag ya urembo, hii naona ina mambo yake hii. Chukua wajasiriamali wenye malengo. Of course ina 1000 sio mbaya pia. Tuangalie nyingine, nataka ambayo okay, tuchukue Tanzania. Okay, sawa. Kwa tunavyoangalia katika number of post. Nimeshaelezea nadhani. Tukija kwenye upande wa activeness. Activeness ni unaangalia matumizi ya ile hashtag. Sasa ili uweze kujua activeness ya matumizi ya hiyo hashtag, kwa sababu kuna kitu moja ambacho utaweza kuzingatia. Kuna hashtag ambayo matumizi yake ni makubwa sana kiasi kwamba wewe ukisema uweze kuitumia haitakuletea impact. Kwa sababu unakuta kwamba kwa matumizi ile hashtag, kwa sababu hashtag ni free kuweza kutumia mtu yoyote yule. Sasa unakuta kwamba ile hashtag ndani ya dakika moja labda kuna posti 10 ambazo zinaingia. Kwa ina maana wewe ukiposti sasa hivi baada ya dakika moja post yako itakuwa ni ya 11. Dakika ya pili na maana post yako itakuwa ni 21. Kwa ina maana utapotezwa kwa wale watu ambao wamefollow ile hashtag kuweza kukuzingatia kuona kile ambacho umeweza kukiposti. Sasa unasema uweze kuzingatia katika upande wa activeness ni kwamba nenda kwanza kwenye ile hashtag. Na ndio maana sisi tunasema kwenye number of post unapochagua hashtag, make sure kwamba ile hashtag at least ifanye selection ya hashtag yenye post kuanzia 1000 mpaka 200,000. Tukiwa tuna imani kwamba hashtag yenye hizi idadi ya hizi posti inakuwa haiko ni oversaturated sana katika utumiaji. Unaona? Sasa ukichukua mfano, nimechukua mfano wa hashtag ya Tanzania, ukiangalia ina posti milioni 4 na kitu. Kwa hiyo ina maana tayari hii ina utumiaji mkubwa sana kiasi kwamba wewe ukiitumia una nafasi ndogo sana kuweza kufanya vizuri, kwa sababu utakapokuja kwenye hii kwa sababu unapobonyeza kwenye hashtag kuna kitu tu kwenye simu mfano, kwa sababu kwenye laptop hauwezi ukaona vizuri, sawa, natumia laptop hauwezi kuona vizuri, lakini kwenye simu unapobonyeza hashtag mfano na Tanzania utaona kuna kitu kimeandikwa top na recent. Sasa kwenye top ni zile posti ambazo zimetumia hiyo hashtag na zina perform vizuri kwenye Instagram. Alafu ukija kwenye recent ni zile posti ambazo zimetumia hiyo hashtag labda mfano ya Tanzania, lakini ni kwa muda mfano labda ni sasa hivi au dakika kadhaa zilizopita nyuma. Sasa ukitaka kuweza kujua activeness ya ile hashtag ambayo unataka kutumia, nenda kwenye recent. Unapoenda kwenye recent, angalia picha ya kwanza na ya pili ina interval gani kwenye upande wa muda. Labda picha ya kwanza imetumwa dakika ngapi zilizopita, au picha sasa hivi ambayo imetumwa ndo recent, kwa sababu ya kwanza itakuwa ndo kwenye recent, itakuwa dakika ngapi zilizopita, na picha ya pili imeachiana, zimeweza kuachiana muda gani. Unapokuta labda post ya kwanza ina 2 seconds, alafu post ya pili unakuta labda ina 5 seconds. Ina maana matumizi ya hiyo hashtag ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Kiasi kwamba itakuwa ni vigumu kwa wewe ukiposti uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia kwamba okay, at least post ya kwanza iweze kuwa labda na time interval kwamba tuseme labda ya dakika, tuseme labda ni dakika moja. Dakika moja useme labda ni 2 minutes, alafu hii nyingine labda niwe ni tuseme labda ni 5 minutes. At least kunakuwa kuna ka interval cha muda kizuri ambacho kinaweza kupa nafasi wewe kuweza kufanyaje, kuweza kuonekana. Hebu tuangalie hii post hapa kama naweza nikaona hivyo ambavyo na watu angalie, huyu ameposti ni 5 hours. Hii ni 5 hours. Ukiangalia hapa post yake hii ni ya 5 hours. Alafu tuje tuangalie post ya pili. Tuangalie kwenye post ya, tuangalie post ya pili, tuangalie kwenye post ya pili. Kwa sababu tukienda ukiangalia hapa kwa chini utaona hizo 5 hours ambazo nazizungumzia. Unaona?
Na hizi post ninazokuonyesha ni za kwenye top, sio kwenye recent. Hapa sijaona kwenye recent kwenye laptop. Utaangalia kama naweza tuangalie post ya pili. Kwa hiyo utaangalia hiyo sehemu. Ukienda kwenye recent utakuwa unaangalia kwenye upande huo wa muda. Twende kwenye post ya pili. Post ya pili tuangalie vile vile imepostiwa ni 18 hours ago. Sasa hii ni kwenye top, kwenye post ambazo zina perform vizuri ziko kwenye top, lakini kwenye recent unaweza kuona interval katika hizi post. Hebu ngoja niangalie kwa sababu haishindikani. Ngoja tuangalie. Yeah, of course, more recent hii hapa. Utaenda kwenye recent hapa. Kumbuka huku juu ni top, top ni zile nimesema kwenye top post ambazo kwenye top ni post ambazo zimetumia hiyo hashtag. Yaani tunasema post za akaunti mbalimbali ambazo zimetumia hiyo hashtag na zina perform vizuri kwenye Instagram. Kwenye recent ni zile post ambazo unakuta kwamba, ngoja nifute hapo, ni zile post ambazo unakuta kwamba kwa sasa hivi au muda mfupi uliopita zimetumia hashtag ya Tanzania. Tuje hii hapa tuangalie. Hapa ni 4 minutes ago, 4 minutes ago. What we 4 minutes ago imetumia nini? Sasa hapa sija refresh. Ukirefresh unaweza ukakuta ni kwamba kuna posts zingine tayari zimeshaingia 4 minutes ago. Okay, sio mbaya. Utakuja utaangalia kwenye post ya pili, utaenda kwenye post ya pili 5 minutes ago. Unaona kama kuna interval ya 1 hour, ya 1 minute. Kwa maana hii ni tayari kwamba lazima inakuwa ni saturated sana, kwamba kwa sababu nimekwambia ukiangalia idadi ya posti inaonyesha kabisa kwamba hii hashtag ni saturated sana au watu wengi wanaitumia. Kwa ina maana huyu mtu alipoposti baada ya dakika moja mwingine aliposti. Kwa ina maana alisogeza akawa ni wa pili. Hivyo hivyo at the same time, kwa sababu unakuta ziko saturated sana. Ngoja tuangalie namna ya kuweza ku post nyingine, tuangalie ya tatu na yenyewe ni 5 minutes ago. Kwa ina maana ni saturated sana. Yaani ina maana hashtag ina matumizi makubwa sana kwa muda mfupi kiasi kwamba post yako ukitumia hii hashtag utasogezwa nyuma sana kuweza kuonekana. Umeona? Kwa hapa ni top post, ni top most recent, na kwenye top top nimeshazungumza maana yake nini, na kwenye recent maana yake nini. Hicho ndicho ambacho ni muhimu. Kitu kingine ambacho ni muhimu ndio kupita maelezo katika hashtag. Tunasema ni kwenye users. Tumeangalia kwenye number of posts, na ni kwa sababu gani tuweze kuzingatia kwenye number of posts. Nimekuja kwenye activeness, tunakuja kwenye number kwenye users. Sasa kwenye users ni lazima uangalie hiyo hashtag ambayo unaitumia. Je, watu ambao vile vile wanaitumia wengine ni watu kutoka Tanzania? Kama labda ni watu wa Tanzania, ni watu kutoka Tanzania. Kama sio watu kutoka Tanzania, ina maana ukiitumia hiyo hashtag haiwezi kukuletea matokeo mazuri, kwa sababu at the end of the day ina maana wale target audience hawatakuwa ni wale target audience hautaweza kupata, kwa sababu hashtag yenyewe inakuonyesha kwamba watumiaji wengi sio wa nchi yako. Kama unakuta hapo wafanyabiashara wengi hashtag ambao wanaitumia sio wa Tanzania, ina maana wale wafanyabiashara wanaona kwamba ile hashtag itawapatia watu katika nchi zile ambazo wapo, lakini sio kwa Tanzania. Take an example, unatumia labda hashtag ya, tuchukue mfano hashtag ya nini? Hashtag labda ya keki. Keki, tuchukue tu mfano hashtag ya keki. Cha kwanza angalia post, number of post kwenye hashtag ya keki ni zaidi ya milioni 91. Kwa ina maana ina competition kubwa sana. Tuangalie users kwenye hiyo hashtag ya keki. Of course unaweza kuchanganya na Tanzania wapi? Mfano hapo unaona ni kutoka China. Tunaangalia hawa users. Huyu ni kutoka wapi? Kutoka wapi? Look, tuangalie huyu mtu. Inaonekana sio Mtanzania kabisa. Hata ukiangalia caption yake ameandika kwa Kiingereza. Of course ukiangalia tena huyu lugha nyingine tofauti, lakini ametumia keki. Of course keki ni neno ambalo ni worldwide. Hata sisi Waswahili tunaita keki ni keki hiyo hiyo. Unaona, ndio maana wote linatumiwa na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni worldwide, japokuwa linakuwa ni la competition kubwa sana. Kwa sababu ukitumia inakuwa ni ngumu kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini hebu tukiandika cake TZ. Cake TZ. Tuandike cake TZ tuone, tuangalie cake TZ hii hapa. Of course. Kwa hiyo hii ni maalum kwa Tanzania. Pia ninyi utaangalia utaona of course watumiaji ni watu wa Tanzania, kwa sababu tushaka TZ kuna maana watumiaji wengi itakuwa ni wa Tanzania. Kwa hiyo inakupa viashiria kabisa kwamba hii ukiitumia of course utapata target audience ambao ni wa Tanzania, kwa sababu hapo hauwezi kukosa watu ambao wameweza kufollow. Kigezo kimepita kwa sababu tumesema number of posts zingatia hashtag zenye post kuanzia 1K mpaka 200 kwa avoid saturation, kwa avoid ile competition, unaona, kwa avoid ile competition. Na utaonaje activeness account? Njoo kwenye recent, Angalia post ya kwanza ni 7 hours ago. Post ya pili, angalia post ya pili ni 2 days ago. Pia hiki ni muda wa matumizi ya hashtag pia inaweza ikakupa kiashiria cha kwamba hii hashtag vipi naweza nikaitumia au siwezi nikaitumia. Inaweza ikaleta matokeo mazuri, inaweza ikaleta matokeo mazuri. Kwa sababu kama haitumii mara kwa mara, ina maana pia hata kuweza kupata watu kuweza kupata mrejesho mzuri ni mdogo. Kwa hiyo naangalia kwamba ile time interval isiwe ni kubwa sana, iweze kuwa ni ya kawaida tu, iweze kuwa ni ya kawaida vile vile. Lakini kitu cha msingi sana sana ni users, kwa sababu hashtag ambazo ukaitumia inaweza ikawa inaweza kukidhi vigezo vya post labda 1K mpaka 200,000, sawa? Ikawa imekidhi vigezo, activeness yake ikawa ni vizuri. Lakini kama kwenye users ukienda ukaangalia users wakawa sio wa Tanzania na target yako ni watu wa Tanzania au wateja Tanzania, usitumie hiyo hashtag. Usitumie hiyo hashtag kwa sababu wengi naona wanatumia hashtag kama urembo tu, kwamba okay, hii hashtag naona ni keki, ngoja nitumie keki. Hashtag ile ya mtu fulani, ngoja tuangalie na hawa wafanyabiashara wengine ambao wanatumia hii hashtag ya nani. Unaona hapa matumizi. Wengi hawajui matumizi ya hashtag sugar flour, buttercream textures. Hebu tubonyeze buttercream textures tuangalie. Sawa, watumiaji kutoka wapi? Tuangalie watumiaji ni kutoka wapi. Classic, unaona huyu sio wa Tanzania kabisa huyu. Huyu sio wa Tanzania. Unaona watumiaji sio wa Tanzania. Huyu pia sio wa Tanzania. Huyu sio pia wa Tanzania. Kwa sababu tunachotafuta ni kwamba hii hashtag ambayo unaitumia, je, mtu wa Tanzania anaweza kaenda akaisearch na akaifollow? Tukisema vitenge ni neno ambalo mtu akienda kwenye Instagram anaweza akalisearch, akutana na hashtag and then akaifollow. Lakini buttercream, nani ambaye ataingia kwenye Instagram akasearch hapa hiyo buttercream textures? Kwanza jina ni refu, alafu ni gumu vile vile. Tanzania wangapi wanajua Kiingereza hiko? Kuna chache sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ikawa inakuletea impact ndogo sana. Hicho ndio makosa ambayo watu wengi mnayafanya. Unatumia hashtag ambazo unakuta sio za nchi hii na zikuletee matokeo yote mazuri. Tuje hapa, ngoja tumtafute mwanafunzi wangu mmoja hapa ambao anamkomalia Bites Kigamboni. Sio Bites Kigamboni, okay sawa. Tuangalie yeye matumizi ya hashtag, labda baadhi matumizi ya hashtag. Of course, angalia hashtag zake mapishi live. Yani imelenga audience wake. Huyu ni one of my student huyu pia ana perform vizuri. Angalia hapa kinachokuja. 2 days tu ameshapata bei gani kilo. Unaona, you see kilo ndio elfu ngapi? This is one of my student ambayo pia amepita kwenye mafunzo yetu ya kwenye mambo ya digital marketing. Unaona? Unaona? Kwa hiyo matumizi hashtag ni muhimu ndugu zangu. Usije ukachukulia ni kawaida tu. Japokuwa kuna baadhi ya hashtag ambazo naziona hazihusiani, lakini Kibada, Kigamboni, labda Kigamboni ni yetu, tuangalie hashtag imekidhi vigezo. Haijakidhi vigezo. Kwa hiyo ina maana hii ni useless. Ameitumia lakini haiwezi kumletea impact yoyote. Kwa sababu yeye ni yeye mwenyewe ndiye anayetumia hiyo hashtag. Kwa hiyo haiwezi kumletea impact yoyote. Haiwezi kumletea impact yoyote. Tunachotaka ni kwamba uweze kutumia hashtag ambayo ina post nyingi, ni active na ina users wengi. Ukiangalia users ni wao wametoka katika eneo ambalo wanalilenga. Kwa sababu hicho ndio kiashiria cha kwamba vile vile hao watu au watu wengine ambao wanatumia hiyo hashtag ni kwamba wateja wanaona kwamba kuna impact katika matumizi ile hashtag. Lakini lazima uzingatie katika hivi vitu ambavyo nakwambia. Hauwezi kutegemea hashtag inakuwa na post ya 50 na kitu alafu kategemea uweze kupata wateja. Wangapi ambao watakuwa wanaifahamu? Kwa sababu hiyo ni kiashiria cha kwamba watu hawaifahamu hiyo hashtag. Na watu inawezekana hawaisearch kwenye Instagram kuweza kuifollow au kuweza kuifuatilia. Kwa lazima tuweze kuwa makini sana. Angalia hapa kwa sababu hivi vitu mtu ukiwa ni mvivu huwezi ukavifanya. Okay, hajatumia hashtag kwenye hizi posti. Wengi tunakosa sana hivi vitu. Hashtag hatuzitumii na tunakosa hela nyingi sana kwa sababu hatuzitake serious. Hatuzitake serious. Ngoja tuende kwa mwingine, mwanafunzi wangu mwingine. Mwingine nani? Nimtafute nani mwingine ambaye. Okay, sawa, Honesta. Honesta ni mtumiaji mzuri sana wa hashtag. Yaani kati ya watu ambao niliweza kwa train kuhusiana na matumizi ya hashtag, yeye amekuwa akitumia hashtag tena strategy zote za hashtag ambazo nimefundisha na zitumie effectively sana. Na ndio ambazo zinampatia impact. Na ndio ndizo ambazo zinampatia impact kubwa kwenye biashara yake. Hashtag. You see? Watumiaji ni wa Tanzania. Watumiaji ni wa Tanzania. Watumiaji ni wa Tanzania ambao wanatumia hiyo Hiyo hashtag. Kwa leo nisema naweza kupatia somo hili ili at least uweze kuelewa. Kama utakuwa swali lolote, lakini kwa wengine ambao watapenda kuweza kujiunga na madarasa yetu, nitaacha link ya kwenye blog yetu, utaingia, utaselect service ambayo unahitaji, and then tutawasiliana kutokana na hatua ambazo utahitaji uweze kuzifuata uingie kwenye darasa letu. Mimi naomba natakia wakati mwema. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, make sure kwamba una subscribe ili tuendelee kuwa pamoja mara kwa mara. Mungu awabariki sana.